Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Sallam SK. Tunafahamu kwamba leo Sallam SK bwana akaweza kumjibu Harmonize baada ya Harmonize bwana kuimba kwamba yeye akaweza kutoboa mbele ya na Mkubwa pamoja na Tale, Kipara pamoja na Asaki wa Tandale. Harmonize pia anaongezea kwa kusema kwamba yeye kwa sasa hivi kwenye record label yake wamebakia watu wawili tu. Anasema ni record label ya mtu mbili. Anasema Akili pamoja na Chidi haikuwa riziki, lakini vile vile Angela wamemshika masikio. Sasa Sallam SK baada ya kuona ametajwa tena ameitwa Kipara, sijui Kipara Ndezi mara sijui nini nini, Sallam SK akaona we, hebu usinitanie. Akaja akamjibu Harmonize kwa kumwambia, kwa hiyo wewe jamaa umeamua kuiua record label na ukafungua kundi, mnajiita Wagambo Mtumbili. Anasema au mimi ndo sijaelewa umemaanisha nini kwenye huo wimbo wako. Sababu Harmonize anasema kwamba kwenye record label yake sasa hivi amebaki mtu mbili, ambaye ni Ibra pamoja na yeye mwenyewe. Sasa baada ya Sallam SK kuonekana amemjibu Harmonize, watu wengi sana waliweza kumlalamikia Sallam SK na kumwambia kwamba yani hapo ndo amekosea kabisa mara 100. Watu wanasema kwamba bora Sallam SK tu angekaa kimya kama ambavyo Harmonize Diamond Platnumz amekaa kimya kwa kuambiwa kwamba eti yeye ni Asaki wa Tandale. Unaona bwana, lakini ndo hivyo Sallam SK yeye akaona wacha nisilifumbia macho ili neno, lazima nimjibu huyo kijana, kwa sababu tunafahamu Sallam SK pamoja na Harmonize ambavyo haziivi. Sasa Mwijaku baada ya Sallam SK kuwa amemjibu Harmonize, Mwijaku akaona hapana bwana, Sallam SK kakosea sana, na tunafahamu asivi Mwijaku ambavyo pia haziivi na Harmonize. Unaona bwana. Sasa Mwijaku akaenda kutwiti kwenye Twitter yake kwa kusema kwamba hukupaswa kumjibu marehemu, umeshatoa promo tayari, uwe unatuuliza sisi Mwarabu wa Morogoro wewe. Unaona bwana. Sasa hapa Mwijaku anasema eti unaona hapa anamuita Harmonize eti marehemu. Anasema kwamba Mwarabu wa Morogoro huyu ambaye ni Sallam SK hakupaswa kumjibu marehemu ambaye ni Harmonize. Ilipaswa kwanza huyu Sallam SK amuulize mtaalamu ambaye ni Mwijaku kwamba bwana, nini cha kufanya huyu mtu kanisema vibaya. Sasa comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba umekosea sana Mwijaku, kama hakutaki kwenye maisha yake si basi utulie, makasiriko ya nini sasa? Yakaja akasema kwamba Mwijaku umesha poteza mvuto, yani taratibu naanza kuwa kama H Baba, anza tu kumsifia bwana wako mpya ambaye ni Diamond Platnumz, usifiche fiche, mnafiki hanaga upande. Yakaja akasema kwamba Mwijaku sawa na Abu kwamba ni sawa na Abu Fitina, na kwamba ni sawa na Abu Fitina na hasada zake, ili mradi amseme tu fitina yake iendelee. Huyu sijui ana maana gani huyo. Mwingine akaja akasema Sallam SK ana akili zaidi, anachompa anampa anachokitaka, si anataka promo na kiki, anaanza hapa Tanzania, basi sawa, anampa hizo kiki. Wasanii wenzake kama Zuchu pamoja na Simba wako kimataifa zaidi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba wakuulize wewe kama nani, mbwa mkubwa wewe, mwanaume na tabia za kike kama umetolewa jamani, mwacheni Makonda pambane na maisha yake, peleka njia zako huko. Yakaja pia akasema kwamba kweli Konde ni jeshi la mtu mmoja, anasema linapambana na jeshi zima la mijitu huko WCB linapambana kumshusha, ila mnachemuka. Saluti kwake Konde Boy popote alipo mzee. Kwa sababu kwamba Harmonize kweli ni kiboko, kwa sababu kwamba nyie si mnapambana naye kimya kimya tusijue. Hasa Makonde yeye anawalipua hadharani tena kwa nyimbo kwamba tena kwa nyimbo anapata na faida. Machao wa mjini wanapambana hadi na mademu. Yakaja pia akasema kwamba mwanajeshi ni mjanja sana.
Anawapiga nje ndani, mpaka sasa mmejikuta mnamzungumzia. Yakaja akasema mijitu mizima inapambana na mtoto mdogo, hebu mwacheni bwana apige kazi. Kwa sababu kwamba Mwijaku Mwijaku nilikuwa nikiona kama vile unapigania ugali kwa ajili ya maisha yako, ila hizi habari za kuataki kila mtu, ipo siku utapigwa na kuhaibishwa mbele za kamera. It is just a matter of time. Eddy Kenzo aliwahi kumpiga mwanahabari Uganda kwa kuropoka vitu vya kijinga. Anasema mara umpalamie Diamond Platnumz, umetoka kwake umehamia kwa Harmonize, sasa hivi tena upo kwa Lavalava. Anasema muda wako unakuja, ipo siku utajuta. Kwa sababu kwamba kweli Harmonize ni mnyama hatari, zaidi ya watu 20 imeungana kumkomoa, ila bado mwamba yupo sawa na anawatesa kweli kweli. Kwa sababu kwamba kumbuka, duniani tunapita, ipo siku utajuta, utajua pia nini maana ya maisha, na kumbuka ipo siku utakufa tena, kinaweza kuwa kifo cha kipekee kwa laana ulizonazo wewe. Jifanye tu mjanja, ipo siku yako, ni swala tu la muda. Mungu ni fundi na atakuzaririsha. Yakaja pia akasema kwamba sawa wewe mwenyewe sasa wewe mwenyewe umetoka kutoa promo jana tu, na kila unapofanya mahojiano lazima umtaje Harmonize. Kiufupi yule mwamba ameshindikana, maana yupo kama maji, usipoyanywa lazima utayaoga, lazima utayaoga. Japo mwingine pia akaja akasema kwamba we nawe ambaye unatangatanga utafikiri unaumwa uchungu mara huku mara kule, tuisha kuchoka yani. Yakaja akasema kwamba uhuru wa mapenzi ni kumpata mwanamke umpendaye. Okay. Kwa sababu kwamba acho mama wewe kwanza ushapotea sasa hivi usikiki tena kama zamani. Huyo mwingine akaja akasema Konde Boy tatizo anabishana na watu wa kaskazini, na ukiangalia kiundani wengi wanaoongoza mziki ni watu wa kaskazini. Kwa hiyo awe makini sana na mdomo wake na atashuka, maana huku kusini hakuna wajanja kwenye mziki. Kwa sababu kwamba na wewe unahangaika sana na maisha ya watu hadi unatangaza dili la 40,000. Sasa hivi mtu akiwa na kiwanja chake anauza, unaitwa wewe. Pambana na kuhudumiwa na mke wako, mji umekushinda. Anasema Mwijaku wewe.